Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu sharh kitabu sifatu salati nabii min at-takbiri ila at-taslim ka'annaka taraha, sharh fadilatu Sheikh Ad-Doktor Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul. Bado tuko katika maudhu ya sifatu salati nabii, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali, na tulikuwa tumeanza hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Muhammad bin Amru bin Ata. Hadithi kama hii amesema, sami'tu Aba Humaid As-Sa'di, nimemsikia Aba Humaid As-Sa'di radhiallahu anhu fi asharatin min ashabi Rasulullah sallam, akiwa ni miongoni mwa wale masahaba 10 waliomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimulia hadithi hii, na vile vile minhum Abu Qatada, na miongoni mwao vile vile alikuwa ni Abu Qatada. Katika hadithi kama hii akiendelea, thumma idha qama min arrak'atayn, kisha yule mwenye kuswali anaposimama kutoka kwenye rakaa mbili, yani kwa ajili ya kusimama raka ya tatu, nilikuwa tushaelezea. Kwa hivyo sasa hii amemaliza raka mbili, akawa amesimama kwa ajili ya raka ya tatu. Kabbara wa rafa'a yadayhi, basi atasema Allahu Akbar na atainua mikono yake. Wakati pale Muislamu amemaliza atahiyatu ya kwanza, ikiwa ni swala raka nne nne, wakati anapoinuka atasema Allahu Akbar na huku atainua mikono yake, hatta yuhadhiya bihima mankibaihi, mikono yake hayo mpaka ifikie usawa wa mabega yake. Ameinuka kutoka raka ya pili anaenda raka ya tatu, atainua mikono kama kabbara inda iftitahi sala, na kuinua mikono hiyo ni kama vile alivyofanya wakati wa kwanza wa kuanza kufungua sala. Wa fi riwayati inda Abi Daud qal, na katika riwaya nyingine iliyopokewa na Abu Daud amesema, thumma jalasa ba'da rak'atayn, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam aliketi baada ya raka mbili, hatta idha huwa arada an yanhadha lilqiyam, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaka kusimama kwa ajili ya kuendelea na swala, qama, kwa ajili ya kutaka kusimama, basi qama bitakbiratin, Mtume alikuwa alisimama kwa kusema takbira Allahu akbar, thumma raka'a rak'atayn ukhrayayn, kisha akaswali raka mbili zilizobaki. Walam yadhkur at-tawarruka fi tashahhud, na katika riwaya kama hiyo haikutajwa, yani hakutajwa kule kukaa kama mtindo wa tawarruk katika tashahhud. Na tumesema kuna tawarruk, kikao cha iftirash na tawarruk. Kikao cha iftirash ni ile mtu anakalia mguu wa kushoto alafu ule mguu wa kulia anasimamisha, na kikao cha tawarruk ni ile mtu ambaye mtu atakalia paja, yani ili tako lake la kulia atakalia mguu wa kushoto, alafu la mguu la upande wa kushoto itakuwa na kalia chini ya ardhi. Naam. Kwa hiyo raka ya kwanza, atahiyatu ya kwanza, atashahudi ya kwanza, Muislamu atakaa kikao cha iftirash, na ya pili atakaa kikao cha atawarruk. Thumma yasna'u dhalika fi baqiyati salatihi, kisha hufanya hivyo hivyo katika sehemu iliyobakia katika swala yake. Hatta idha kanat as-sajdatu allati fiha at-taslim, mpaka alipofikia raka ya mwisho ambayo raka kama ile baada yake kuna kutoa salamu.
Akhara rijlahu al-yusra, aliuchelewesha, yani kusongesha nyuma ule mguu wake wa kushoto, yani kama vile tulivyoelezea kukaa kikao cha at-tawarruk. Wa qa'ada mutawarrikan, kisha akakaa kwa mtindo wa tawarruk, ala shiqqati al-aysar, akiegemea upande wake wa kushoto. Qalu, masahaba radhiallahu anhum wakasema, sadaqta, umesema kweli. Hakadha kana yusalli sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi riwayati inda Abi Daud, na katika riwaya nyingine iliyopokewa na Abu Daud, an Abbas bin Sahl qal, kutoka kwa Abbas bin Sahl radhiallahu anhu amesema, ijtamaa Abu Humaid wa Abu Usaid wa Sahl bin Sa'd wa Muhammad bin Maslama, hawa wote walikusanyika. Fadhakaru salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kukumbushana, wakaanza kuzungumzia namna ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali. Faqala Abu Humaid, Abu Humaid radhiallahu anhu akasema, ana a'lamukum bi salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi ni ndiye ambaye kwamba ninajua zaidi miongoni mwenu namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali. Fadhakara ba'dha hadha, kisha akaeleza baadhi ya mambo kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali. Qala, akasema, thumma raka'a fawadaa yadayhi ala rukbatayhi, kisha alirukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameweka mikono yake juu ya magoti yake. Wakati anaporukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweka mikono yake juu ya magoti, kaannahu qabidun alayhima, kana kwamba ameyakamata kwa nguvu yale magoti yake. Wawattara yadayhi, na akiyanyosha mikono yake vizuri. Yani mikono Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyanyosha hivi, mkono umenyoka huu, alafu na huko ameshikilia magoti. Kisha fatajafa an janbaihi, na vile vile Mtume sasa alikuwa akiepusha mikono yake na mbavu zake, yani mikono isishikane na mbavu hivi. Sasa mtu mwingine akiswali mkono anafanya hivi, hii mikono huyu imeshika mbavu, ambayo ni makosa. Mtu anaswali uvivu uvivu. Muislamu akiswali ashikilie magoti yake vizuri, hii mikono iwe straight bila kushika mbavu. Ndo akasema wawattara yadaihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinyosha mikono yake vizuri wakati ana rukuu. Fatajafa an janbaihi, na akaiepusha mikono yake na mbavu zake. Qala, kisha akasema thumma sajada fa amkana anfahu wa jabhatahu, kisha alisujudu Mtume sallallahu alayhi wasallam akaegemeza vizuri pua yake na paji lake la uso ardhini. Wanaha yadaihi an jambaihi, na akaiweka mikono yake mbali na mbavu. Vile vile katika kusujudu, mikono yako uweke mbali na mbavu zako, sio mtu anasujudu alafu mkono ameegemeza. Wa wadaa kaffaihi hidhaa mankibaihi, na akaweka viganja vyake yani sambamba na mabega yake. Pale unaposujudu hizi viganja vyako inakuwa sasa na mabega pale unaposujudu. Thumma rafa'a ra'sahu, kisha akainua kichwa chake kutoka kwenye sajda, hatta rajaa kulla adhmin ila mawdhihi, yani mpaka kila kiungo kikirudi mahali pake pale pa kawaida. Hatta faragha, mpaka alikuwa anafanya hivyo mpaka akamaliza sala yake. Thumma jalasa faftarasha rijlahu al-yusra, kisha aliketi na akaweka mguu wake vizuri wa kushoto kukaa kile kikao cha iftirash. Wa aqbala bisadri al-yumna ala qiblatihi, na vile vile akauelekeza sehemu ya juu ya mguu wake ule wa kulia kuelekea wapi? Kibla, yani kama vile tulivyoonyesha. Wa wadaa kaffahu al-yumna ala rukbatihi al-yumna, na akaweka kiganja chake cha mkono cha sawa cha kulia juu ya goti lake la kulia. Naam.
Wa kaffuhu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, wakati anapoketi, yani hivi viganja vyake ameketi katika kikao cha tashahud, utakuta wengine wanaweka hapa hapa sawa, lakini mtu anaweka katika magoti yake. Naam. Kisha kwa kumalizia anasema wa ashara bi asbu'ihi, kisha akaashiria kwa kidole chake. Akiketi katika tahiyatu ile, katika tashahud, anaweka mikono yake katika magoti, alafu anaashiria kidole kama hivi. Basi mpaka hapa inshallah leo tumemaliza hadithi hii. Tutakuja kuelezea hadithi inayofuata kuhusu yule mtu ambaye kwamba anayesali kwa vibaya katika sala yake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.